Now guys, welcome back to our YouTube channel. Pale KICC mambo yamechemka mbaya tena zaidi. Unajua guys, Raila Amolo Odinga amekuwa akiforce issues za kufanya na William Samoei Arap Ruto. Unaona watu wangu, Raila Odinga ana force kufanya na William Ruto, but Wakenya hawataki. Tuseme tu ukweli, Wakenya hawataki. Juu wanaelewa kwamba Raila Odinga amekuwa opposition leader mkubwa zaidi. Na Raila Odinga ndo huyu anafanya agreement. But guys, mambo yamechemka pale Nairobi. Gen Zs wamekuwa outside the KICC waiting these people wamalize shughuli zao, wawaonyeshe kivumbi. Juu wamejaa pale guys. Ukiangalia hapo nje ni crowd ya Gen Zs pamoja na residents wa Nairobi County. Kutoka county tofauti tofauti pia wameingia pale. Wanangojea majamaa wamalize shughuli wawaonyeshe kivumbi pale nje. So ni kubaya tena zaidi. Kwa hivyo guys, wakati ambapo Professor Kithure Kindiki, William Ruto pamoja na Raila Amolo Odinga walikuwa wanaendelea kuingia pale, Gen Zs walikuwa wanashout, chaos zilikuwa pale. Unaona, chaos zilikuwa pale kwamba hii vitu hatutaki hii story. But Raila Odinga is trying to force these things kwa sababu Wakenya sasa wanaenda kuangamia. Juu serikali itakuwa inaenda hivi, Raila Odinga pia anafuata tu. Juu ya yeye at the end of the day yeye ako na kitu ameshiba, but Wakenya watakuwa wanaendelea kuumia. So tunataka tuangalie, to face kila kitu ambacho kinajaribu kufanyika pale KICC. Ni nini kinamaanisha hii agreement ya Raila Amolo Odinga na William Samoei Arap Ruto kiko na nini ndani? Tumesomewa pale. Tunataka tuangalie guys jinsi ambavyo mambo yanaendelea kufanyika hapa nchini Kenya. But guys, before we listen guys, ensure umelike video kama kawaida. I have been telling you that hii channel imekuwa ikisapotiwa na wewe na imekuwa ikishikiliwa na wewe, so sina budi ila nikusema thanks so extensive kuendelea kusupport hii channel. Zile moment tunaenda kuchukua kulike hii video, acha Mungu akutetee na kupigania siku ya leo. Na wale wageni ambao wanatazama kwa mara ya kwanza, please guys, kwa moyo mkunjufu ensure muna subscribe hapo chini ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Kwa hivyo guys, without wasting time, tazama jinsi ambavyo Professor Kithure Kindiki walikuwa wanaingia pale. Sikiza kelele. Watu wangu, na itoshi, haikutosha guys. Utakuja kuona ya kwamba hawa Gen Zs walikuwa pale nje. They are now waiting hawa watu wamalize mikutano zao. But now kabla tuangalie Gen Zs jinsi ambao wametapakaa kila mahali guys. I don't know watu watatoka aje pale. First of all tunataka tusikize hii agreement ya Raila Amolo Odinga na William Ruto inamaanisha nini. Watu ambao wanasoma hii agreement ni Edwin Sifuna, General Secretary wa ODM Party, na Hassan Omar, General Secretary wa UDA Party. Hao ndo wanatusomea hii agreement inamaanisha nini na wanaenda kuwork azini aje. Hao watu wanaenda kuwork azini aje, Raila Amolo Odinga na William Samoei Arap Ruto. So it's like wamemerge hizi chama UDA na ODM zimeweza kuwa merged. Unaona watu wangu? So hiyo ndio kitu ambacho William Ruto alikuwa anangojea kwa hamu na gamu ili aendelee kupata support. But now Wakenya pia wamejam completely. Sikiza pale ndani.
Secretary General of the Orange Democratic Movement. Your Excellency, in the capacity as SG, I have certain constitutional duties, and that is why I'm standing here to execute those duties in accordance with the Constitution of ODM. We have taken the liberty to read out this Memorandum of Understanding so that we are all clear on what it is and what it is not. We are all clear on what it is and what it is not. As SG, I want to confirm that this document has been processed through the relevant party organs. And Your Excellency, I have here in this room members of the party's central committee who I'll just request to stand up so that they confirm that this is a decision of an organ of the party. Please stand up if you're a member of the Central Committee of ODM. Thank you very much. You may be seated. We are going to take turns with my counterpart to read out this MOU. It is titled Memorandum of Understanding To resolve the social, economic, and political challenges facing Kenya 2025. Realizing that Kenya has gone through a long period of political crisis and conflict that has hampered the nation's potential for development and improving the livelihoods of our people. Noting that such crises have often resulted into demonstrations by our people demanding their rights, with the state often resulting to brutal suppression of such demonstrations that unfortunately lead to loss of life as well as property. Acknowledging that the nation will not develop without reinforcing democratic governance and the rule of law, conscious that the decay in democratic governance is expressed through skewed allocation of resources, ethnic intolerance and marginalization, corruption, and noting that devolution, though intended to strengthen democratic governance and development at the grassroots, is systematically undermined and starved of funds. Now, therefore, His Excellency President Dr. William Samoei Ruto, CGH, and the Right Honorable Raila Odinga, EGH, being the party leaders of the largest political parties in Kenya and bearing the greatest political responsibility, acknowledge the need in setting up a broad platform for collaboration and cooperation between all political forces and other stakeholders in the Kenyan society to address these long-standing challenges that threaten our nationhood. As a first step towards this collaboration, His Excellency President Dr. William Samoei Ruto, CGH, and the Right Honorable Raila Amolo Odinga did set up the National Dialogue Committee in the year 2023 and hereby make this resolution on the initiatives that must be undertaken to instill further confidence in the country. While this memorandum does not define the formation of a political coalition between the respective political parties, its successful implementation will inform the basis of steps towards the establishment of a progressive and stable country. Now, therefore, the two leaders commit and resolve to collaborate and cooperate with each other by conducting broad-based consultations between themselves on the key issues identified below. Number one, the full implementation of the National Dialogue Committee report, the NADCO report. Priority issues in the NADCO process, like the cost of living, youth unemployment, establishing a framework for the implementation of the two-thirds gender rule, have been the topics of discussion for far too long and now must be actualized. Number two, inclusivity in all spheres of public life. Kenya belongs to all persons, regardless of their ethnicity, religion, generation, or geographic location. All Kenyans are equal and all are entitled to an equitable budgetary resource allocation and opportunities in public appointments. Further, though the Constitution of Kenya is clear on the rights of minorities and the marginalized people in the country, not enough has been done almost 15 years later to uphold these rights by fully implementing the provisions of the Constitution. Third, protecting and strengthening devolution. Devolution must continue to be protected from any possibility of clawback on devolved functions, and more effort must be put at devolving all funds allocated to a devolved function, increasing budgetary allocation to counties, and ensuring the timely and predictable disbursement of devolved funds. Your Excellencies, allow me to now invite my counterpart, the Secretary General of UDA, the Honorable Hassan Omar, Senator, to continue with the rest of the document. I thank you.
Of the victims of these derogations. An amnesty must be granted to all those who are charged for offenses based on the exercise of their right to peaceful assembly. The National Police Service must update their methods and processes of dealing with demonstrations and assemblies when they are held, and particularly when they have to be managed or contained. 7, the national debt. The urgent audit must be conducted of how much has been borrowed in the past and how it has been used. Going forward, we must stop the ballooning of the national debt and ensure accountability for future borrowing. Lastly, we must ensure that borrowed money is used in all manners that grants an equitable benefit to all Kenyans in every region of the country, since payments are made by all from taxes regardless of their locations. Number 8, the fight against corruption. Kenya needs to move from talk to action. We must move from the fight against corruption to winning the war against corruption.
We must enhance the capacity of institutions that enforce accountability, and particularly the offices of the Auditor General, the Controller of Budget, and the Ethics and Anti-Corruption Commission. 9, stopping wastage of public resources and promoting government efficiency. A new ethos of public expenditure in both national and county governments must be inculcated in a manner that promotes austerity, justification, and effectiveness in the use of public resources. Number 10, protecting and promoting the sovereignty of the people, the rule of law, and constitutionalism. The rule of law requires that government and its officers to obey court orders and only challenge the validity of judicial pronouncements through legal processes. The specter of abductions and extrajudicial killings do not bode well for democracy. Suppression of constitutional freedoms, including speech, expression, assembly, and media, must stop. Furthermore, political parties being key pillars of democratic participation must be strengthened. The two leaders resolve to respect the identity and integrity of all political parties and to ensure respect and implementation of the provisions of the Political Parties Act. The dialogue and collaboration between the two leaders shall achieve its objectives by A, holding regular consultations on pressing issues of interest to the people of Kenya. B, exchanging expertise and information on the best practices in governance and of the Republic of Kenya. Let me read that again. Exchanging expertise and information on best practices in the governance of the Republic of Kenya. And the two leaders shall deploy their political infrastructure to examine the above matters and any other issues requiring their attention, and shall engage necessary expertise that will assist them in addressing the matters arising. Signed, His Excellency Dr. William Samoei Ruto, CGH, Party Leader of the UDA, and also to be signed by His Excellency the Right Honorable Raila Amolo Odinga, EGH, Party Leader of the Orange Democratic Movement, on the 24th day of March 2025.
Wangu. So hawa ni general secretaries wa hizi chama mbili ambazo zimeweza kumajiwa. Unaona watu wangu. So hiyo ni inaonyesha kwamba Wakenya wajitayarishe. Unaona, wawe tayari kuumia zaidi. Juu hii serikali itakuwa inaenda hivi, Raila Odinga kama opposition leader ameingia pale ndani, atakuwa anaenda pia hivyo. Ataambia Kenya mtulie, tunajaribu kufanya nini? Mpeane rais muda afanye kazi. Then ikifika 2027 Raila Odinga atakuja juu ya gari na William Ruto na tuambia nini? Eti tupatie last chance ama tupatie chance, another chance ili tuwamalizie hizi projects. Na ndo that's why unaona almost 1 hour wanajaribu kufanya kuslam Raila Amolo Odinga, wanasema kwamba tuendi maandamano sasa because Raila Odinga it's like anatucheza. Sikiza.
Mnafikiria sisi ni wajinga? Niliambia nyinyi hapa bwana, hawa wanasiasa wanajuana, aje bwana tuchezea kama Uhuru huyo tu Raila akiwa Addis Ababa, Uhuru akaenda huku na Uhuru akuongea na Raila tena. Leo tukaongea mbaya kwa Uhuru, leo amekutana, tutasema nini? Wajinga ni nani? Si ni sisi? Si ni sisi? Sisi yani tunapangiwa, sisi tunapangiwa. Wakiwa na shida watoto wao ng'ambo chwa, kwa na shida line Mama Lucy unaambiwa ati sijui sana si inafanya kazi naifanyi.
Welcome Mo.
Bado sio wajinga bwana, bado sio wajinga Kenya. Wewe ukiwa umegonjeka hapa, akili yako iko mama wapi? Mama Lucy. Na huko pia kuna 50 mia mia mingi ndio itibiwe 1000 nimeenda tu 100, sijui lipa 100 50, lipa 30 hapa, sijui lipa 70, sijui hapa lipa 80, ndio usanye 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 bao. Kuna daktari yake anakuja kwa nyumba checking, yani daktari anakuja mwili yake ikoaje.
Wewe unaangalia ukiangalia juu. Time imefika nitoke nende nitafute. Bwana, hii Kenya kuna wenyewe. Kuna watu wa kuishi. Na mimi nakwambia Raila Amolo Odinga, William Samoei Ruto na Uhuru Muigai Kenyatta hata wauze Kenya, bado sisi tutakuwa tu. Yaani sisi baadaye tunabeba akili sana sisi. Then wewe unaambiwa wewe kazi yako chukua ID. Wewe kazi yako chukua ID. Enda upange line. Upige kura. Nani unafaidika? Hakuna. Watu wangapi wameandikwa kazi hapa Jacaranda? Wangapi wameandikwa kazi hapa? Iko. Mimi mtoto wangu aligonjeka. Hata 10 bob sikupewa. Kubafu nyinyi. Kuna masaa ya simu. Nimetusiwa Jacaranda leo. Kumbafu nyinyi. Niliona ma MCAs wamejaa na Sakaja. Bado. Bado. Na ningependa kuambia Wakenya, kabla muda akutumie, jiite mkutano peke yako wewe. Ambie huyu mtu anataka kunitumia. Apigie, mwambie anza kwako kwanza. Mimi ni mtu wa tatu. Usijaribu kukua mbele ati wewe ndio unatumika. Ati hello, oh, kesho tunaenda maandamano. Oh, nipangie watu 100. Wewe na ujinga yako. Bwana, asubuhi na mapema tukutane Jacaranda.
Unaenda Kamkunji.
Ukunywe hata chai. Umefika hapa. Wenye watafaidika ni wawili ama watatu. Unaambiwa atienda maandamano. Hii ya Gen Z juzi. Nani alifaidika? Nani alifaidika? Si ni baba yetu. Mlienda baba akafanya nini? Akafaidika. Joe akaingia kwa serikali. Oparanya kwa serikali. Wewe nani mjinga unaambiwa atisema wewe ni leaderless. Wewe na ujinga ati tuko sisi ni leaderless. Kubafu nyinyi. Leaderless. Sema ati nyinyi ni leaderless. Oh, leaderless. Partyless. Oh, acha nikuje. Formless. Baba akaingia. Tungulu nimekaa.
Akaingia aje?
Oh. Baba alikuja.
Mwezi ya
Akapiga hesabu zake. Si nyinyi hamuna viongozi yenyu.
Mimi niko
Sasa hii kuna watu wetu wanafanya kazi. Unakuja hapa unasema unapiga mdomo hata ati Jaluo kwa serikali, Jaluo mwenzao kwa serikali, kumbavu wewe. Wanasaidia na nini? Kina Opiyo Wandayi aingie kwa kazi. Tutoe mambo ya Ujaluo. Ameandika watu wangapi kazi?
Hapo. Mosa hapo.
Nimetoa Mjaluo, ni Mjaluo, nimetoa Mjaluo mwenzangu basi. Sisi kama wa Kenya ninaongea, siongei kama Mjaluo, naongea kama Mkenya. Wangapi wameandikwa kazi? Bwana, wewe mwenye utaenda maandamano wewe. Watu wa maandamano nyinyi.
Waambie.
Ati masaa maandamano mtapatikana. Ambia hawa. Mnataka tuende maandamano. Hatuko.
Almost welcome back.
Na tuendi maandamano. Chukueni watoto wenu waende maandamano.
Kabisa.
Watu wanakufa tu bure tu. Unakufa unatetea nchi yako. Unatumika na watu wengine. Ikifika siku wanakaa chini wanakunywa chai pamoja, wanakata nyama, wanawacheka. Hawa wajinga leo wamepigana. Wewe na wewe hujasoma kama mimi, umeenda gym, umefura. Hadi sasa Wewe ukitaka kujua wewe ni mjinga, ukitaka kujua wewe ni mjinga, usisikia mdosi yoyote mtoto yake ni bodyguard. Usisikia?
Hakuna.
Niambie mbunge yoyote mtoto yake ni bodyguard. Soweto, Kayole, na sio mtu hivi hivi, wako hivi. Wanatembea hivi. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, nikimalizia.
Dakika moja malizia.
Mr. Speaker, nikimalizia dakika moja. Oh, I think mimi kama Mos niliongea mambo ya mtoto wangu na hakuna mwenye amenisaidia, ni mimi mwenyewe naona venye mtoto wake anafanya nini atakuwa sawa. Hakuna mwanasiasa hata amenisaidia. So hata nikiongea hii mimi ndio najua uchungu wenye afanya nini napitia. Juu kama ni party nimekufa na party. Mimi Mos nimeshikwa hapa, ukweli nilipigwa. Nilishuka kwa gari hapa. Nikapigwa. Sasa hii mtoto wangu ni mgonjwa, kwani ananisaidia? Ati nikiongea mbaya hapa, mtu anakuja kunitusi hapa, ati Mose ako na njaa. Bwana, mimi Mose mnanidharau hapa. Ati sasa hivi mimi nitoke tu. Naenda hata kusupport huyu Rigathi Gachagua. Mnaweza jua mbi yenye niko nayo.
Hiyo ni ukweli.
Naweza ongea uongo yote. Wakenya hutaki ukweli.
Na utakuja next week.
Sikuji. Mr. Speaker, mimi napiga siasa sipangi. Mimi napiga siasa yangu. Napiga siasa yangu, mimi sipigi siasa ya mtu.
Kabisa.
Na tutumia akili ya mtu, natumia akili yangu kutoka. Na kabla akili itoke kwa akili yangu, nafikiriaga kwanza. Si itoke tu kama nyinyi. Mimi ni mjinga, mimi sio mjinga siku hizi ati clip yangu umepata ati itaniweka sehemu. Maybe kama wanataka kunipiga, kuja unipige tu. Lakini maybe kama wanataka kunipiga, maybe unipige ya kwanza. Siwezi kubali, nitatoka mbio. Na sasa natembea na rungu, jaribu nijaribu.